Mvua zinazoendelea sehemu mbalimbali nchini zitaongezeka mwezi huu. Mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya anga anasema kuwa mvua hizi zilizoanza mwezi uliopita zitaendelea hadi Januari mwakani. Wanaoishi kwenye maeneo yaliyo kwenye hatari ya maporomoko wametakiwa kuhama maeneo salama.
Wakazi wa Tana River wameendelea kuhimili makali ya mvua iliyowaacha wengi bila makao na maeneo mengi kufurika. Kwa siku ya pili, wakazi wakikodolea macho hasara iliyosababishwa na mvua.
Mahali ya kulala jana ilibidi tubebe vyombo tuweke tu juu ya hiyo mabati, ndio hata wengine tulilala huko.
Mashirika ya serikali yakiwataka wakazi ambao bado hawajahama kufanya hivyo mara moja na kuhamia maeneo yaliyo salama.
Ngoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu pande za juu, kwa sababu hii mvua ni nyingi na itaanza kunyesha nyingi zaidi, kwa sababu watabiri washatuambia.
Hali ya sasa ya anga ikisababishwa na mvua kubwa iliyosababisha vifo na hata uharibifu. Idara ya hali ya anga sasa ikisema ni mvua zitakazoendelea kwa muda hadi mwezi Januari.
There was no doubt expressed from our office that the El Nino enhanced rainfall would be with us. And we mentioned November as the peak. And that is really what is happening.
Idara hii mwezi Agosti ilikuwa imetoa onyo kuhusu mvua ikitaka idara mbalimbali kujiandaa kwa athari zake. Idara ya anga ikisisitiza kuwa onyo hilo bado lingalipo kama ilivyokuwa.
Our message is take KMD seriously. If there is something you are planning to do that can wait, let it wait.
Katika kaunti ya Mandera ujumbe huu umegonga ndipo. Wakazi wanahamia maeneo salama kutoka kwa yale yaliyofurika, na hata hawa wanapohama wenzao tayari wamekumbana na hasara kwa mvua hii.
Iko spinach, iko pilipili, iko maharawe, iko vitu mingi. Na karibu hii shamba inakaribia karibu milioni 1 hasara.
Idara ya anga inasema kuwa mvua hii zitaendelea hadi mwezi Disemba na kuwa pia huenda ikaendelea hadi Januari mwakani katika sehemu kadhaa nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.